Hey, mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Dennis Magessa. Yes, na hii ni YouTube channel yangu. Yeah, kwa hiyo kama ni mgeni kabisa, unaweza ukasubscribe. Yes, channel hii inadili na masuala ya fursa za kazi hasa nchi za ughaibuni. Yes, kama Canada, UK, Poland, so tunafanya Australia, nchi kama Bosnia, hizo nchi za Ulaya zingine and so on. So kama ni mgeni kabisa na ni mmoja kati ya watu ambao wana ndoto ya kufanya kazi nje ya nchi au kutoka nje ya mipaka ya nchi yako na kufanya kazi, basi ni fursa muhimu sana kwako. Unaweza uka subscribe kwenye YouTube channel yangu hii ili uweze kuendelea kupata taarifa mbalimbali na vitu ambavyo vitakusaidia katika safari yako au katika into your dreams, katika ndoto zako. So kama kawaida nilikuwa kimya kidogo kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo yako nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo kama mdau wangu naomba unisamehe kwa hilo, lakini mpaka sasa hivi tuko pamoja na tunaendelea na kazi. Pia nina watu wengi ambao nilikuwa na kazi zao, so tuombe Mungu mambo ya mazuri, tuendelee kufanya kazi pamoja. Okay, anyway, sina mengi but I want to share with you hii fursa ya kazi, hii website ambayo inatoa sana nafasi za kazi. Mwenye uwezo wa kuomba basi anaweza akaomba. Yes, kwa hiyo tuende pamoja namna hii, tuangalie tunafanyaje. Mwenye uwezo wa kuomba ataomba, na atakao usaidizi pia atasaidiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kama hujasubscribe fanya hivyo, lakini hakikisha umelike video hii. Hakikisha umelike video hii. Angalia, but hakikisha umelike video hii. Unaweza kucomment whatever the case, and unaweza kushare watu wengine wakajua pia, ni fursa nzuri. Kumbuka na wenzio, share watu wengi waweze kuona, but hakikisha umelike, yani hakikisha una like video hii, unaendelea kuangalia. So nimekuletea kampuni moja ambaye ni hii Strategic, sawa? Kampuni inaitwa Strategic, sawa? Yeah, hii kampuni mara nyingi nimekuwa nikifanya maombi na kukutana na hii kampuni kwenye Job Bank. Ina fursa nyingi za kazi, nyingi nyingi tu tofauti tofauti. Kwa hiyo mara nyingi huwaga nakutaga wametoa fursa za kazi, nikiangalia nakuta ni our Strategic. Kwa hiyo ni watu ambao actually wanatoa nafasi nyingi za kazi, kama hapo unaona wanajiita Strategic Real Estate. Sawa, kwa hiyo ni watu ambao wana mikakati mingi ya kazi, wana fursa nyingi za kazi. Kwa hiyo nimeshare na wewe website ambayo nitaiweka kwenye descriptions ili wewe unaweza ukaingia mwenyewe ukawatembelea hawa jamaa ukajua actually wanafanya kazi gani na wanafanya nini na nini. So unaweza ukatembelea ukaangalia mwenyewe vizuri. Mimi hapa nitapita juu juu tu, mengine utapita mwenyewe. Kama nilivyokuambia, wana nafasi nyingi sana za kazi, nyingi nyingi mno, masuala ya ujenzi, sijui labeling na vitu vingi tu. Nafikiri unaona kama hapa wanadili na real estate kama unavyoona hizi viwanja, kupima, kufanya nini, majengo, nyumba, umeelewa eh? Vitu kama hivi. So, nafikiri unaona vizuri hapo, lakini sio hizo tu, wanadili na vitu vingi sana ambavyo actually unaweza ukaingia, ukiingia kwenye companies hapo unaweza ukaona wanadili na strategic constructions, strategic technology, strategic equipment, rentals and sales, strategic municipal products, strategic flooring, strategic landscape, strategic sales, umeelewa, strategic property management, strategic associates, strategic cabinet and furniture, strategic design, strategic real estate ambayo tulikuwa tumeangalia. Kwa hiyo of course kila unaoangalia unaona company nini and so on, kila unachoangalia unakutana na kama hizi goals zao, vision, values, unaona kwa wanafanya ujenzi. Nafikiri unaona hapa mtandao wangu unaona kama uko very slow, lakini unaweza at least ukaona. So ukija hapa kuna vitu vingi ambavyo wanafanya. Let's say tuende kwenye strategic cabinet and furniture, masuala ya macarpenters and so on. Kwa hiyo wana vitu vingi ambavyo actual wanafanya. Sawa, strategic furniture, cabinet and furniture hiyo imekuja, ilikuwa inazunguka zunguka. Kwa hizi ni kazi ambazo wanafanya, wanaandaa ma furnitures, wana design furnitures kwenye majumba, wana design. Nafikiri you can see vitu vingine utaangalia wewe mwenyewe, mimi nakuja juu kwa juu tu. Kwa hiyo Ni watu ambao wanafanya kazi nyingi sana na wanapenda vibarua sana actually. Nafikiri unaona hizi kazi za macarpenters, mafundi seremala I think, sina uhakika sana ndo wanaitwa fundi seremala, I'm not sure. Sawa, kwa hiyo vitu kama hivyo. Still ukiangalia bado wana vitu vingi sana. Strategic technologies, municipals, equipment and rental sales. Umeelewa eh? Wana strategic management, property, landscape, wana strategic designs. Unaona, yani wana vitu vingi ambavyo actual mtu anaweza kafanya. Kama hizi strategic designs unaweza kaangalia waswa watu ambao wanapenda kudesign kutumia 2D, 3Ds. Umeelewa eh? Watu wa kutengeneza, yani kama what do we call? Hawa ni kama Tanzania tunahitaji maengineer wanao designs, wanachora michoro. Nafikiri you can see vitu vinavyoendelea hapa. Yeah. Unaona michoro imechorwa hapo, unaona eh? Designs na nini. Kwa hiyo kama uko vizuri kwenye hii utapata nafasi ya kazi hapa. Umeelewa? Kwa hiyo ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Nafikiri ukipata muda unaweza ukapitia mwenyewe ukawa unaangalia which is in which, unaangalia, pita kwa wakati wako, kagua vizuri, angalia nafasi gani inakufaa ya kazi, then ukishaona kuna nafasi ya kufaa inakufaa ya kazi, unaweza sasa ukafanya maombi. Sasa kabla ya kufanya maombi, hakikisha umeandaa vitu vyako kabisa, umeandaa CV yako ambayo imeandikwa international vizuri kabisa, kwa sababu hawa watu ukijichanganya, ukikosea tu kwenye CV huwa hawasomi. Kwa hiyo hakikisha CV yako imeandikwa kimataifa. Yes, hakikisha imeko international na ina taratibu wote unaotakiwa, sio tumetengeneza tu CV ya kienyeji. Watu wengi wanatengeneza local CVs, wananitumia hii CV iko sawa. Hapana, CV ya kimataifa haina hayo masuala ya locals mengi, si ma reference, si una miaka mingapi, si una nini nini, si married, si single, hakuna hayo makorokoro. So kama uwezi, unaweza ukanicheki nikakusaidia kutengeneza hiyo CV kuliko kwa kutengeneza ma CV ambayo wao hata hawezi kuyasoma. Kwa unakuta ukifanya maombi huwa hawasomi wala wapiti wala haangalii hiyo CV. So tuendelee na namna ya kufanya maombi kama nilivyokuambia. Unaona kama hapa ni strategic sales, wanauza magari, wanauza hizo, nafikiri unaona hizo bidhaa actually ambazo wanauza na vitu vingine. Kwa hiyo ukiangalia wana vitu vingi. Sasa mimi nataka tuende direct kwenye maombi tuone. Sasa ukija kwenye maombi ni hawa hapa Strategics. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukafanya applications. Sawa, nitakuwekea link ya application pia. Naona wengine hawaelewi nimefikaje hapa, lakini nitakuwekea link ya applications ili kama unataka kufanya maombi unaingia unafanya application. So kwa hiyo job application, job applications. If you would like to apply for a job at Strategic, please enter the proper information in the form below. Sawa eh? Kwa hiyo hapa tuna ya, kwa hiyo kuna kila kitu chako kiko ready, CV yako iliyoandaliwa vizuri kabisa, mfumo wa kimataifa iko tayari. Kwa hiyo unajua kabisa hapa naweza nikaanza kufanya maombi. So tuna jina, kwa mimi nimetumia jina la huyu mtu ambaye nimemwandika hapa. So nimeandika jina hilo, nafikiri linasomeka hapo. Yeah, of course huyu sio mtu, nimejaribu tu kubuni majina. Yeah, nimejaribu kubuni majina ili tuone tunaendaje. So hii ni jina, then hapa ni position. Sasa position ndo sehemu za kazi. Tukiangalia hapa kuna carpenters, ndo fundi seremala nafikiri watu walioangalia kule wanatengeneza mbao, furnitures na vitu kama hivyo, makabati. Tuna laborer, laborer ni vibarua. Sasa hawa it depends, wanaweza kuwa vibarua au watu wa usafi, watu si wa kufunga maboksi, kupakia bidhaa, unaelewa eh? Yaani hawa ni vibarua sasa wa kazi zozote ambazo zipo. Lakini tuna electricians, watu wa umeme, tuna project management, hawa ni watu ambao wanasimamia project, wana manage na kusimamia. Lakini tuna superintendent, superintendent ni wasimamizi, but tunaanza. Kwa hiyo tuna carpenters, tuna ambao ndo hao mafundi furnitures, tuna laborer, nimekuambia ni vibarua wa design wa kazi zozote zile, tuna electricians, watu wa umeme, tuna project management, watu ambao wanasimamia project, wanasimamia miundombinu, mikakati na vitu kama hivyo. Lakini tuna superintendent ambao ni wasimamizi, lakini tuna others. Kubonyeza others maana yake wewe kazi yoyote itakuwepo hapo watakupatia, sawa eh? Yoyote ile ambayo ipo Watakupatia kulingana na CV yako. Sasa sisi CV ambayo tunayo tumeandaa kwa ajili ya labor, kibarua. So tunachagua labor. Unaweza ukachagua whatever, ukachagua kapenta kama wewe ni fundi seremala, lakini hakikisha umeandika CV yako ya kiseremala international. Kwa hiyo sisi tunachukua labor. Namba ya simu ni hiyo, hakikisha umeweka kodi zako +255 kama ni Tanzania, +2344, +254 kama ni Mkenya, sijui +257 kama uko Burundi, +256 kama uko Uganda, +25, nafikiri mnafahamu na nchi zingine kila mtu anajua kodi yake, sihitaji kukaa sana hapo. Then weka email yako kama unaona hapa nimeiandika. Baada ya email tuna sehemu ya kuchoose file, wanakuambia resume upload. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tuna upload resume yetu, tunaweka sasa CV, resume ndo CV yetu. Kwa hiyo unasema choose file. Nafikiri tuelewane vizuri, choose file. Kwa hiyo utachagua file, kisha kuchagua file utaenda kwenye CV yako sasa. Sasa mfano mimi naenda kwa mtu ambaye nilikuwa nimemtengenezea CV ambaye ni tumemuita Neema, si ndio? Kwa naenda kutafuta huyu Neema alafu tuweze kuiweka hiyo CV yake. So tutafute hapa chapu kwenye CV, tutafute CV ya dada Neema ambaye tumetengenezesha tu jina, sio actual, sio mtu ambaye ana exist. Hii hapa Neema Kalmuna. Okay, hii hapa tunachagua. Kwa hiyo tunaonekana kabisa resume yetu iko hapa, tuna submit. Nafikiri hapo kila mtu anakuwa amenielewa. Kwa ukisha submit unasubiria for confirmation. Umeona, job application success, thanks for submitting your informations. Kwa hiyo kuanzia hapo bosi wangu utakuwa umeshafanya maombi yako, then wenyewe kama watakuhitaji watakujibu kwenye email ya kwako. Sawa, eh? Na hizi ndo namna ambayo tunafanya maombi kupitia kampuni na kupitia emails. Sawa, eh? Kuna watu unafanya naye kazi sometimes anaona haoni, labda kuna mtu namsaidia kazi kwa sababu mimi nafanya pia ya, kwa sababu mimi nafanya ya, kwa hiyo ni jinsi ambavyo tunatuma maombi kwa design ambayo unatuma kwenye website. Watu wengi ukiwaambia kuna maombi tunatuma through website hawaelewi. Mfano mimi nasaidia watu wengi kufanya maombi. Watu wengi wananicheki kupitia namba yangu ambayo iko hapo, wanaweza wakanicheki pia kama bado ufahamu namna ya kufanya maombi. Kwa watu wengi wananichekiji kwa ajili ya kuwasaidia kufanya maombi. Sasa wengi ukiwaambia nafanya maombi kwenye website wanakuwa hawaelewi, wanajua kwamba maombi unawafanyia kwenye email, so wana expect kuona yale maombi yakiwa yamefanywa. Sorry, kwa na expect kuona yale maombi yakiwa yanafanywa yanaonekana kwenye sent item ya emails, lakini sometimes unaweza usipate maombi ya real kutuma kwenye email, lakini ukapata maombi ya website kama hivi. Kwa hiyo ukatuma kwenye website, which means hutaona kwenye sent items, lakini baadaye majibu yanapotoka utaona unatumia tu direct kwenye email yako majibu. Kwa hiyo ndio design ambayo tunafanya. So andaa CV yako nzuri iliyokaa poa, fanya maombi, nitakuwekea linki na nitakuwa naendelea na series za kutoa nafasi mbalimbali za maombi ambazo unaweza ukafanya. Hii ni website ambayo ina exist most of the time, muda wote actually wanatoa fursa za kazi kwa sababu ni kampuni ambayo ina exist, inafanya kazi currently na bado inaendelea kufanya kazi. So ukiona posti leo, ukiona kesho, ukiona kesho kutwa, you still have time kufanya maombi. Bado unaweza kufanya maombi hata ukija kuiona baada ya miezi miwili mbele, mitatu, minne, mitano, whatever the case, bado unaweza kufanya maombi kwa sababu ni watu ambao wanaajiri each and every day watu. Ndio maana unaona wameweka sehemu ya kufanya application. Labda unless otherwise ukiingia kwenye application ukakuta huu ukurasa umefutwa, then ujue hawaajiri. Lakini kama uko wazi, maana yake hata ukija baada ya miezi 6, 7, hata mwaka wataendelea kuajiri. So hivyo ndio jinsi ambavyo tunafanya. Andaa vitu vyako, CV yako, details zako vizuri. Huwezi ni cheki namba yangu iko hapo, then naweza nikakusaidia kufanya maombi haya. So hii ni kampuni legitimate kabisa, imetokea kwenye Job Bank, kwa hiyo ni salama, ni safi kabisa, haina mambo ya ajabu. Ni kampuni ambayo nimeitumia sana kwenye kufanya maombi na imeleta matokeo mazuri kwa watu. So unaweza ukaitumia. Mwisho kabisa usisahau kulike, Nimekuambia like, hakikisha una like video hii, lakini kama mgeni subscribe ili uweze kuona vitu vingi ambavyo tunafanya, lakini usisahau kushare pia na watu wengine wakapata kuona. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine nitakuja pia na series nyingine za maombi. Bado nina nafasi nyingi za maombi ambazo nitaleta hapa, ambaye anajiweza atafanya, ambaye hawezi atanicheki, nitamsaidia kufanya hayo maombi. Actually nyuma nilitoa ombi moja, lakini nimeona watu wengi wamepata changamoto sana kutokana na nilitoa ombi moja hapo nikaona watu wamepata changamoto kwa sababu ya lugha. Wakiingia kwenye ile ombi linawapa lugha nyingine ambayo kwao imekuwa ngumu, so nikagundua kuna changamoto kwa sababu inabidi ukiingia ubadilishe lugha kupitia website yako. Sasa naona watu wa kompyuta imekuwa rahisi kubadilisha, lakini watu wa simu wengi wameshindwa kuchange ile lugha. Kwa hiyo poleni sana. Taendelea kuweka miundombinu nzuri ili kila mtu apate kitu kizuri na aweze kusoma lugha ambayo inatambulika. So kwa sasa sina mengi, nikushukuru wewe ulikuwa pamoja nami mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Dennis Magessa, bye.